Basi unaifata Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janet Masika. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu akubariki sana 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 sana. Basi utaelewa ya kwamba leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 na niko na matangazo ama habari kuhusu watu wote wanaokaa Pennsylvania na hapa Lancaster kwa ajili ya kuendesha barabarani katika njia zetu zote, ikuwe highway, barabara za mjini, imekatazwa kutembeza ukiwa unaangalia kwenye simu, na hiyo simu kuiweka kwenye nani, ukiangalia kwenye simu wakati uko unatembeza, kuipiga miziki, hayo yote kadhalika, kwa sababu kuna mtu ambaye aliuawa kwa sababu ya distraction ya mwenye kunatembeza. Kwa hiyo ninatangazia Waswahili wenzangu mahali pale ulipo katika mji huu wa Marekani, sheria imetoka sirtu hapa Pennsylvania, kwa sababu kuna mtu ambaye aligongwa, wanamuita Paul Miller. Aliweza kugongwa na gari kwa distraction ya mwendeshaji. Kwa hiyo ukishikwa unatembeza ukiwa na simu mkononi, iko kabisa kwenda kifungo cha maisha. Tafadhali jihadhari kuendesha ukiwa unatazama simu. Hilo ni jambo la maana. Nitapenda niweze kuachilia hiyo kusudi uweze kujisikilia mwenyewe, maana hapa kuna matangazo kutoka Radio Fox 9 29 Pennsylvania au Philadelphia, Fox 29 Philadelphia. Basi Mungu akubariki. Na yule ambaye aliuawa wanamuita Paul Miller. So wanatia Paul Miller's Row, PA distracted driving law to take effect in June. Ni kusema June 5 today. Banaona kwamba ile sheria ya distraction ya barabara ndani ya kuangalia phone inapigwa marufuku. Yaani jikaze, ukiona wanakufunga, wanakusimamisha, wanakufunga, wanakutia pingu, ni kwa sababu walikuona unafanya movement barabarani. Sio wanakataza kunywa pombe wakati uko unatembeza ama wakati unalewa, usitembeze. Basi kuone na kitu chochote chile mbarabara, kwa sababu kuna madhara makubwa sana hapa, na hasa katika kipindi hiki ambacho tulicho ndani kia uongozi mpya tena ambao umeongozwa na yule ambaye ni rais wa sasa. Kwa hiyo basi Mungu akubariki kwa usikivu mwema, na unaweza kuigawanya hii message kwa kila mtu yule ambaye uko katika simu yako, ili kwamba upate kumsaidia asije akaingia katika makosa makubwa. Karibu.
A new law in Pennsylvania is a major step forward toward keeping drivers safe on the roads. The distracted driving law is just weeks away from going into effect.
Starting June 5th, drivers can no longer use a handheld cell phone while behind the wheel, even while they're stopped at a red light. It's called Paul Miller's Law, named in memory of a 21-year-old who was killed in 2010 by a driver distracted by their phone. Our Shawnette Wilson spoke with Paul's mother, who has fought for this law for years.
Paul Miller's parents became road safety advocates after losing him to a distracted driver trying to get a cell phone in hand. Now there's a law named after him about to take effect to help discourage that.
It's very emotional.
Eileen and Paul Miller are finally seeing the fruits of their labor.
This act may be referred to as Paul Miller's Law.
Today they hold a copy of Senate Bill 37, named for their son. The governor signed it into law last year, and it goes into effect next month on June 5th.
I never.
Ni kusema huyu alikufa miaka zimepita karibu 4, na sasa alikufa kwa njia ya distraction ya kushika telefone wakati kuna tembeza.
Na hiyo sheria imepangwa kwa jina lake ambayo inaitwa Paul Miller's Law, New PA Distraction Driving Law to take effect in June 5th. Na ile June 5th ni leo, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6. Kuanza saa hii, ndugu yangu mpendwa, unahitaji kuweka simu yako bila kuiweka kwenye mkono. Simu yako kama unaweka GPS, sikiliza tu, lakini usiweke macho yako chini kwa kuangalia simu yako uwe distracted. Hiyo imepigwa marufuku, ukashikwa tu basi unaenda mahakamani.
Never, ever thought that it would take well over 12 years to get commons legislation when all our neighboring states have it. But I made that promise.
She made a promise to her then 21-year-old son, Paul Jr., that she would fight for legislation after losing him in a devastating, senseless crash caused by a distracted driver with a cell phone.
Honestly, it's a life-saving legislation. We all know that when you're driving down the road and you have that phone in your hand, it's taking your eyes off that road.
The crash happened in 2010 on Route 33 near East Stroudsburg University in Monroe County. Eileen says a 28-year-old driving a tractor trailer was reaching for a cell phone that had fallen under the seat when he slammed into Paul's Toyota Corolla, crushing it. She's glad to see the new law ready for enforcement.
But it's not exactly what I had wanted. But just getting that phone out of the hand is really so important. That was my main goal.
She wanted a complete ban on cell phone use while driving, but PennDOT says the law means that in Pennsylvania, you can no longer use a handheld phone while operating a vehicle, even if you're stopped at a red light. There's a 1-year warning period, after which the fine will be $50.
In 2023 alone, distracted driving was cited in more than 11,200 crashes. That is more than alcohol-related crashes. And it's contributed to a 2.25% rise in overall traffic deaths.
The Millers say they will continue to advocate for their son, who they remember as kind and a hard worker. Paul had two jobs and was a full-time student. He wanted to be a police officer.
I would do anything to kiss or hug my son, and I can't.
Shawnette Wilson, Fox 20.
Okay, so umefata kwamba huyu Paul alikuwa nataka kuwa police officer na alikuwa hard work, anatumika sana. Ione distraction ya telefone imelimfanya anakufa, na alikuwa iko mtu ambaye anatembeza truck, na ndani ya distraction ya phone ikafanya aweze kupata accident, na njo bazazi yake baliendelea kuomba gouvernement hii kwa sababu inaonekana kuwa ni ajali inafanyisha watu ajali sana kushinda hata mlevi. Ndio maana wanasema kati ya sheria zenye zimewekwa na waweke hii sheria na ipangwe kwa jina lake Paul Miller kwa kuweza kusaidia watu, kwa sababu sheria hii itakuwa inasaidia, inaokoa watu, kwa sababu kama habari za kushika same phone, hata kama umeshimama kwenye red light, kwenye tala nyekundu, kama haijakuwa green, lazima usishike simu yako kwenye mkono. Polisi watakuwa wanafanya uchunguzi kuangalia ni nani uko nashika, na wakati mwingine ukienda vibaya barabarani, watu ambao uko nyuma yako wanaweza kapiga simu kwa polisi na unafuatiliwa. Na ndio maana ndugu yangu mpendwa, mama, baba, kaka na dada mnaotembeza barabarani, angalisho kuweza kuishika simu. Wakati ambao unaishika simu hata mtu anakupigia, achana naye. Ukishafika mahali ambapo unaenda nyumbani ama wapi, shika simu, ongea. Lakini habari za kutembeza barabarani ukiwa unaongea kwenye simu imepigwa marufuku, na hii ni kukusaidia na kusaidia wengine. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu akubariki. Unaifuata Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Na mimi ni Apostle Jean de Baptista Paluku Moloveria. Mke wangu ni Janete Masika. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunasema Mungu wetu awabariki. Drive safe journey. Tunasema Mungu awabariki wakati mnapotembeza na kuendesha. Asante.